Na mgogoro wa makumbusho ya Chifu Mkwawa Kalenga. Shida kubwa, kituo kile kiko chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii na Malikale. Kama nakumbuka umesema kuwa mkoa wa Iringa una historia kubwa ya Chifu Mkwawa, lakini hata hii jamii ya Wahehe haijawahi kufaidika. Imebaki tu kuwa historia ya maneno, lakini watu wanaofaidika ni watu baki kabisa. Mimi nitaanzia pale ambako alituacha marehemu baba yetu.
Sogea labda hapa ili yule aweze kupata vizuri.
Nitaanzia toka alipofariki marehemu baba yetu. Baada ya kufariki akawa amekabidhiwa uongozi wa mila na desturi, ambaye ni mdogo wangu Adam wa pili, alikuwa ni mdogo. Kwa hiyo mimi ni mtoto wa kwanza, ndio ambaye nilikuwa nikimsimamia kwa kila kitu. Narejea sasa kwenye ahadi za wizara, kwa sababu eneo lile la makumbusho liko ndani ya eneo letu la nyumbani, yani ni familia. Kwa hiyo eneo lile lina shida moja, kwa wizara inasimamia kutoka, amri zote zinatoka wizarani, maana yake uongozi hauko chini ya mkoa au halmashauri ya mkoa wa Iringa. Kwa hiyo hata kukiwa na changamoto tunashindwa jinsi ya kuzifikisha zile changamoto. Ukija mkoani unaambiwa andika ili yaende wizarani. Kwa hiyo kulikuwa hakuna chochote. Huu ni muhtasari wa mwaka 2002 ambao wizara iliahidi kukaa na kijiji pamoja na familia ili wajue, kwa sababu pale makumbusho watu wanaenda wanalipa, lakini hakuna maendeleo yoyote na wanaingiza fedha nyingi. Kama kungekuwa na maendeleo yoyote pale, maana yake kwanza familia ingefaidika, pili kijiji kingefaidika, au hata jamii ya Wahehe pia ingefaidika na historia kubwa ya Chifu Mkwawa. Mwaka 2016, baada ya mwaka mmoja wa baba yetu kufariki, mimi nilitoa malalamiko kwa mkuu wa mkoa na wakaniambia niandike. Niliandika dokumenti hii hapa, lakini hata ukisoma utaona majibu ambao walinijibu yalikuwa sio mazuri, kwa sababu kwanza yeye hasimamii lile eneo, ilibidi aongee na wizara. Kwa hiyo majibu aliyonijibu alinijibu yeye akiwa hajui anijibu nini. Alikuwa Mheshimiwa Mama Masenza. Na yule mama alipoona Mheshimiwa Magufuli anakuja mwaka 2018, kitu cha kwanza kabisa kabla ya wiki mbili Mheshimiwa Magufuli kuja, alikuja katibu mkuu wa wizara General Milanzi. Alipofika Iringa akanitaka, mimi nilikuwa nimeumwa na nyoka, nilikuwa naumwa, nikamwambia siwezi kuja kwenye kikao. Akasema hapana, yani bila wewe kikao hakitaenda, tunaomba uje. Nikaenda ofisi ya mkuu wa mkoa, tulikaa zaidi ya masaa 6. Mheshimiwa Kaka Sesela anafahamu, alikuwepo. Tukazungumza, wakaniahidi vitu vizuri na nikachukuliwa kabisa na wakanirekodi, manake iko YouTube. Ukiandika mgogoro makumbusho Chifu Mkwawa inakuja pale. Yule General Milanzi akiwa katibu mkuu, zile ahadi zake kumbe zilikuwa tu Magufuli akija nisiongee.
Kulainisha kiongozi akija mambo yaonekane yako mazuri.
Yako mazuri, ndio. Kweli alipokuja Mheshimiwa Magufuli hatukuweza kuzungumza hilo jambo.
Kawaida yetu.
Tulijua tayari mgogoro umeisha. Na hapo hapo aliniomba kuwa binti, naomba mtuongeze eneo ili tuweze kufanya maendeleo kwenye lile eneo lenu. Na kubwa la maendeleo walichoniahidi kuwa watatengeneza makumbusho nyingine ambayo itakuwa chini ya familia. Lakini hilo mimi nilitoa wazo kwa kuwa eneo lile lenye fuvu la Chifu Mkwawa ndio eneo ambalo la makaburi, nyie mtatengeneza ya kwenu pembeni, sisi lile mtuachie kwa sababu ni eneo la makaburi pale.
Ni baba pia.
Basi maisha yakawa yanaendelea, tumedanganywa. Mwisho wa siku of course nilikuwa nashindwa. Baada ya Magufuli kuja, Mama Masenza akaniripoti kwa Mheshimiwa Magufuli kuwa dadake wa chifu ni mkorofi, anatusumbua sana na akiwa anajua yeye ni askari polisi. Kwa hiyo anafanya hivyo akiwa anajua kabisa anachofanya ni makosa. Mheshimiwa Magufuli, Mwenyezi Mungu amrehemu, akamwamuru bosi wangu IGP, akamweleza, akamwambia muite askari wako uongee naye. Kweli mimi nilipigiwa simu usiku na bosi wangu RPC Bwile, na akanieleza kuwa asubuhi unatakiwa ufike pale, kuna shida gani? Nikamwambia usiwe na wasiwasi, nadhani ni mambo ya kifamilia. Asubuhi nilipoenda, kitu cha kwanza IGP akaniambia, unafanya fujo kwa sababu uko nyumbani, unafanyia kazi nyumbani na kupeleka Pemba. Nikamwambia hapana, nisikilize tu. Alinitania, najua hakuniambia kwa ubaya kwa sababu hakuwa serious. Nikamwambia mimi ukinihamisha nitaacha kazi kwa sababu unachokifuatilia sio kwa ajili yangu peke yangu, nafuatilia kwa ajili ya jamii yangu na kwa niaba ya mdogo wangu sababu ni mdogo. Alinisikiliza na akaniambia nitakutafuta nikigundua kuwa kuna shida, lakini kama hakuna shida yoyote ambayo umeiripoti hutaona nimekutafuta. Kweli mimi sikutafutwa mpaka leo. Lakini nikiwa naendelea kufuatilia, wizara imekuwa ikishirikiana sasa na watu wa hapa.
Dada, nikuombe kitu kimoja.
Ndio.
Nikuombe hivi.
Ndio.
Kwa nini mimi usiniruhusu nimalize ziara, alafu wewe na mdogo wangu na ofisi yetu ya itikadi na uenezi tumuite waziri, tumuite katibu mkuu, tumuite na mkurugenzi anayesimamia, afu tufanye kikao cha pamoja.
Ndio. Ndio. Sawa. Lakini basi la mwisho naomba nilirahisishe.
Sawa? Sababu natamani ili kwa sababu
Liwe fupi kwa ajili ya muda.
tukutane wote.
Sawa.
Mi shida yangu ndugu yangu, napendaga nikikaa mahala tupate majibu.
Ndio.
Kwa sababu hapa nikimpigia hata waziri simu inabidi nianze kumsimulia, afu naye aliyekuja huyu ni mpya, katoka mwingine, katoka mwingine.
Sawa.
Lakini tukikaa nao ofisini wakawa na nyaraka zao, tufike kwenye makubaliano ya taarifa ambayo nyinyi mnayo, alafu tupige hatua, tusibaki tu kwenye picha.
Nimeenda sawa. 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 Naomba hili la mwisho ambalo sasa litahusu watu hapa hapa mkoani.
Sawa.
Hili la mwisho lilihusu kikao ambacho kilifanyika na wizara. Watu wa wizara walikuja kufanya kikao kwa ajili ya maboresho sasa ya museum tarehe mwezi wa kwanza mwaka jana. Walipokuja sisi walitupa taarifa saa 2 usiku na hatukupewa barua. Tukaambiwa kikao kesho saa 8 mchana. Kumbe kikao kilikuwa kinaanza saa 2 asubuhi. Watu wa wizara pamoja na mmoja aliyewakilisha mkoa walianza kikao chao saa 2 na wale wazee wa mila na desturi. Sisi kikao tumeambiwa mimi na kakaangu saa 8 mchana. Lengo lao ilikuwa sisi tukifika tukute wameshaondoka. Lakini Mwenyezi Mungu aliwapiga kofi, chakula kilichelewa kufika. Kwa hiyo tulikuta wanakula.
Na wanapenda kula.
Tulipofika mimi nilishtuka baada ya kuona wazee wamevalia nguo za mila, lakini sisi tuliambiwa tu walialika wazee, lakini wazee waliongea nao kuanzia asubuhi na wenyewe mashahidi mpaka saa 8 hiyo.
Waliwalika na wazee.
Mimi na kakaangu tukaambiwa kikao kinaanza saa 8. Kwa hiyo walioyazungumza sisi wakawa wanatupa mrejesho. Baada ya kikao kufika, tulipokuta nakula, mimi nilimwambia mdogo wangu, wewe kula kwa sababu umetoka chuo, mimi siwezi kula tena. Na nikaanza kuwauliza wazee, imekuwaje nyinyi mnafanya kikao peke yenu bila kumshirikisha nani kiongozi wenu chifu? Sasa nadhani walishaambiwa kuwa Fatuma msimwambie chochote, nyinyi mkishakula muondoke. Kweli wazee hawakunijibu, walikuwa kama wananikimbia. Kasema haina shida. Tumeingia ndani, mkurugenzi akawa ananiambia
Ngoja kwanza. Hii ya kunivalisha leo hii na huu mgolole na wote mlikubaliana.
ndio na baraka zote.
Okay. Asante.
Baada ya hapo wakaanza kutupa mrejesho sasa wa kile kikao chao kuanzia saa 2. Mimi nikawauliza, mgogoro mmetuzuia tusizikane tena pale makumbusho. Wamesema sisi kina Mkwawa tuko wengi, tunajaza makaburi pale museum. Kwa hiyo tutafute eneo lingine pale tuwaachie waendelee kufanya utalii. Ndio kikao kilihusu hivyo. Mimi nikawauliza, kwa nini mmezungumza na wazee? Hao wazee hao ni wazee wa mila na desturi wanaotoka tarafa 12 za mkoa wa Iringa. Sio familia moja kwa moja ambayo labda mzee akitangulia mbele yake anazikwa pale, hapana. Hiyo ni shida ya familia. Sisi ndio mnatakiwa tumuongee na sisi kuhusu eneo. Basi yule mkurugenzi akasema Na nikamwambia kuwa maendeleo hamfanyi kila siku mnatuahidi vitu vya uongo. Akasema usipangie serikali kufanya maendeleo, sisi tuache wenyewe ndio tutajua lini tutafanya maendeleo. Kikao kawa kimeisha kwa sababu hatukubaliana nacho. Wakaitisha tena kikao kingine ambacho sasa walivunja lile baraza. Ili baraza la wazee unapoliona tumeitwa tu, lakini wamelivunja. Na aliyelivunja ni mtu walishirikiana watu kama wanne. Kwanza wizara, wale mkurugenzi wa wizara. Pili, hapana, mwenye mamlaka ni chief kuunda na kulivunja.
Ana mamlaka ya kuvunja. Wanaingiaje?
Ndio shida ipo hivyo.
Dada sikiza, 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 sikiza. Hebu vuta pumzi. Ivute tu. Ivute tu afu pumua. Vuta ndani itoe. Just breathe, please. Yeah. Relax. Nipo. Na msimenivisha hii. Mimi ni sehemu ya familia ya Chifu Mkwawa. Tuko pamoja kwenye hili. Relax. Na mimi bahati mbaya sijawahi kushindwa.
La mwisho, wale wasimamizi wa makumbusho wanafanya rekodi pale kwenye makaburi. Hiyo imefanyika wiki iliyopita, kitu ambacho mimi kimeniuma. Na hili swala mimi nina miaka 9 nalifuatilia, na viongozi wananiambia tutalifikisha, tutalifikisha, na tuko nao karibu. Kwa hiyo pale sio sehemu ya utalii mtu anaenda kufly. Sisi tunaenda, baba yetu amezikwa pale.
Mungu ni mwema, wala hamna shaka. Ndio maana wengine tukapata nafasi. Sawa? Just relax. Yote yote tutahendo, yote matatu tutahangaika nayo. Pole chifu.